Kesi naenda kuimaliza today. Kesi ya Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku, Ibrahim Classic. Nitaongelea hawa jamaa wawili kwa dakika mbili mbili. Almost nitamaliza dakika zenu 5. Sikiliza. Tunaanza na Twaha. Twaha Kiduku. Twaha Kiduku anaonekana ni king'ang'a, anatamani kupigana na Hassan Mwakinyo. Sababu ya kuwa king'ang'a, kuna vitu vingi atavipata akishapigana na Hassan Mwakinyo. Sababu ya kwanza, akimpiga Mwakinyo Twaha Kiduku atakuwa star zaidi. Atachafua story ya Hassan Mwakinyo kuwa bondia bora Tanzania. Akipigwa na Mwakinyo Twaha Kiduku atapata nafasi kubwa ya kuzungumziwa pia, amepigana na Hassan Mwakinyo. Kwake inakuwa ni historia ambayo itakuja kufutika, amepigana na bondia namba moja nchi hii. Akitoka suluhu na Hassan Mwakinyo atapita media zote, atapita kila sehemu kujisifu, nimepigana naye ila nimetoka naye suluhu. Mwakinyo akimpiga Twaha Kiduku hakuna kitachoongezeka. Mwakinyo akipiga na Twaha Kiduku atashuka mazima. Umeona sasa hapo tofauti ya hivi vitu. So unakuja kuona Mwakinyo ni jinsi gani analinda brand yake, kupigana pigana pigana na hawa vijana ambao wameshindwa kutengeneza legacy, wameshindwa kulinda brand zao. Twaha Kiduku brand yake imeshuka kwa sababu ameshindwa kuilinda kipindi amepata airtime. Hassan Mwakinyo airtime yake hadi muda huu ina nafasi kubwa sana ya kumpa riziki za hapa na pale. Ndio maana Hassan akamwambia Twaha, mimi kupigania milioni 50 sishavuka huko, mimi sio maisha yangu. Na ni kweli kwa status ya Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku ataona milioni 50 ni hela nyingi, ila kwa Hassan milioni 50 kwake si kitu, ni hela dagaa sana, hata kama hana. The way alivyojibrand. Nakupa mfano mzuri. Diamond alisema anatamani kuwa tajiri dunia nzima. Watu walibeza, lakini alikuwa na maana yule jamaa. Simuone mduanzi anajua. Nisikize mimi jaji mkuu nitakwambia. Unajua vile vitu vinafanywa na watu wenye mindset kubwa. Yaani lazima ujue. Ukishajua kabisa una brand kubwa, unaweza ukazungumza kitu alafu ukawatengenezea trust watu wa pembeni. So hata mimi tu japo sipo close sana na Hassan, ila Hassan akipigana naamini kabisa Hassan Mwakinyo achukui zaidi ya milioni 80, milioni 70. Naamini trust. Ila hao wengine kama sio laki 9, laki 8, milioni, hao ndo wanapewa mabondia hao ambao tunakutana nao kwenye shughuli kila sehemu tunakutana nao. Kuna mabondia machokola unawakuta kila event. Siwataji, wanajijua. Simtaji mtu jina. Sawa. Kwa hiyo Twaha Kiduku ndo sababu inamfanya amkimbilia Hassan Mwakinyo kutaka kupigana naye, anataka kupigana naye. Huwezi kupigana naye huyu jamaa, sio level zako Twaha Kiduku. Nenda nyumbani. Tafuta watu wako. Tafuta watu wako, I swear to God. Huwezi kupigana na Hassan. Hassan hawezi kabisa kukubali. Na itakuwa ni dharau kwake. Yaani iwekwe pembeni. Sasa tunakuja kwa Ibra. Ibra na Hassan Mwakinyo bifu lao ni bifu la kimahusiano pia. Hii ni vitu weke sawa. Bifu la mahusiano ndio linamfanya Ibra naye. Sasa wewe ukijiuliza Ibrahim Classic anamchukia Mwakinyo kwa nini? Sababu Mwakinyo kamzidi yule jamaa kila kitu. Yaani kila kitu kamzidi, kila kitu kasoro rasta tu nigga, ana rasta. Mahusiano, nikisema hivyo wananielewa. Mahusiano ndio yamesababisha hao jamaa wanafika hapa. Sasa ukija kuangalia kuna mmoja analazimisha sana, alafu kuna mmoja yupo cool. Hassan yupo cool, Ibra anapita hadi media na anaenda media anaenda kuongea ongea kuhusu Champagne. Ibra, level zako si huyu. Level zako si huyu hata kidogo. Hata kupata na nafasi ya kumzungumzia Hassan ni dhambi, sababu si level, una level za Hassani ndo hapo tunafahamu mabondia nyinyi wa Bongo mnapigana pigana vipi. Umeelewa? Ukitaka kujua level zako si huyu, rudi nyuma kwenye pambano lako wewe na Nasib Ramadhani la mara ya mwisho. Unatakiwa ukapiga mstari pale. Oh my God, sitaki kumzungumzia Hassan Mwakinyo kwa sababu bado sijafika level za Hassan. Hassan ukimwona anavyopigana, ukimwona Hassan anavyofanya matukio yake, unaona kabisa huyu ni classic. Si nyinyi ambao mnajiita class. Hassan ni classic mwenyewe ambaye nyinyi mnajiita. You know what I'm saying? Kwa hiyo Mahakama Kuu ya Burudani inatoa onyo kuanzia leo. Nikiwa mimi jaji mkuu nina maamuzi ya kutoa onyo. Sikiza, hakuna mtu yote ambaye anatakiwa kupigana na Hassan Mwakinyo kama hajafika viwango, na hairuhusiwi mtu yote kumzungumzia Hassan Mwakinyo kama hajafika viwango. Nazungumza mimi jaji mkuu. Ukileta usumbufu tutakufungulia mashtaka, uende ukapelekwa mahakamani, sasa ukajibu zaidi na zaidi. Kuna mahakama nyingine ambazo tumeziweka chamber. High Court chamber, shikaji wangu, si ndio?
So mimi Jaji Mkuu today nimemaliza 2026. Hii ni tarehe 2. Mimi nimeamua kupita na nyinyi, kuzungumza na nyinyi, kuwaambia mambo kadhaa mawili matatu kuhusu hao mabondia wa mchongo wanataka kugombana na Hassan Mwakinyo. Mwakinyo sio bondia wa mchongo, nyinyi acheni uduanze washikaji zangu. 2026 badilikeni. Tafuteni watu wenu ambao mnatakiwa mpigane nao. Mkiwapata ambao mnabidi mpigane nao, pigane nao kweli mpaka mpate majina, ila Mwakinyo ashavuka huko. Oh, don't panic, tuna enjoy. Big shout out kwa wanangu wote, Twaha Kiduku, Ibrahim Classic. Oh, lazima tuwaambie ukweli, lakini tunapendana. Tukutana huko tusigombane bana. Mwakinyo, huu ni ujamaa tu. Siku ikitokea imewekwa mzigo wa kutosha, sign deal, piga vipande wote, hakuna ambaye anakusumbua. Mimi na sign out. Hii ni Black Media.